Baada ya Mheshimiwa Rais Samia kutangaza kwamba yupo tayari kunyosha mkono kwa ajili ya maridhiano, sasa mijadala imekuwa ni mikubwa sana, hasa wengine wakitamani maridhiano yawepo na wengine wakisema hawapo tayari kwa maridhiano kutokana na kwamba tahadhari ilitolewa kabla na swala la maridhiano lilitakiwa kufanyika kabla ya Oktoba 29 ambapo yalitokea maandamano yaliyozua sintofahamu miongoni mwa Watanzania, ambapo kuna waliojeruhiwa, kupoteza uhai na miundombinu kadha wa kadha na mali za watu nchini Tanzania kuharibiwa. Sasa askofu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Dayosisi ya Karagwe, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza amekuja na suluhisho ambalo linaweza likatafakarisha hasa kwa viongozi ambao wako tayari kwa ajili ya maridhiano na wale ambao hawako tayari kwa maridhiano. Sasa nanukuu alichokiandika, anasema maridhiano yasiyohitaji kukaa mezani. Kwa hali ilivyo, wito wa maridhiano haupokelewi kirahisi. Hakuna watu wengi wenye uadilifu wa kuaminika pande zote. Tuna mfumo unaoamini kila mtu ana bei na kwamba serikali haijawahi kushindwa. Mazingira haya ni magumu kupata maridhiano. Nashauri tujikite katika maridhiano yasiyohitaji kukaa mezani. Yakifanyika ndipo kukaa mezani labda kunawezekana. Ni haya: mosi, sitisha utekaji na ukamataji kwa kauli na vitendo. Utekaji na ukamataji unachochea mpasuko. Pili, achia bila masharti waliotekwa, walio mahabusu na walioshtakiwa kisiasa. Tatu, ruhusu watu wapate miili ya ndugu zao, na kama kuna iliyofunikwa waonyeshwe ili wachukue udongo au kuweka shada la maua, itawafanya wamalize matanga. Nne, lifanye taifa liwe la wote, wanaopinga wanaounga mkono. Si afya wanaopinga kuwa wakimbizi, inaongeza chuki na kuanika mambo yetu. Tano, acha siasa uchwara za kukanusha kanusha na kuficha ficha, inaongeza hasira. Wajaluo wanasema binti hawezi kuficha matiti yakiota yameota. Tuna msiba mkubwa, ruhusuni taifa liomboleze, ni njia ya kuridhiana. Sita, acha fikra za kipumbavu kuhusu dini. Walioua wamo wa dini zote, hawakutumwa na dini zao kuua. Waliouawa wamo wa dini zote, hawakufa kwa sababu ya dini zao. Mali za waumini wa dini zote, akiwamo mtani wangu wa sira, ziliharibiwa. Aliyeruhusu kuua kama yupo, akuagiza kuua watu wa dini fulani. Ukitumia dini katika hali tulionayo, unaiponza serikali kwa kudhani unaisaidia. Pia unaifanya dini yako ionekane ni bangi inayoondoa uhalisia. Saba, serikali ibadili mkao wake na kujionyesha iko upande wa wanaoomboleza. Itoe tamko linalokiri kuwa katika kulinda mali na uhai kuna kitu kilienda vibaya. Baada ya tamko, watu waone vitendo vya kuwajibishana au kujiwajibisha. Hiyo itaponya na kuunganisha taifa. Tusisubiri kulazimishwa kuwajibika au kuwajibishana. Nane, serikali iwe na mtu anayetoa matamko na msimamo wa serikali. Kwa sasa umma ndio wenye haki ya maoni. Walio serikalini na chama tawala wasiwe na maoni nje ya vikao vyao, eti wananchi waridhiane na wananchi kweli? Tisa, penye msiba kuna waombolezaji huwa wanaondoka na vijiko na sahani.
Sitisheni matumizi ya fedha katika kuzima moto huu. Wanaoishi kwa kutegemea posho za kujishughulisha, yaani wachochezi, ni wezi wa vijiko na sahani msibani. Asiyetaka kujitolea akae pembeni. 10. Tukubali kuna mgogoro wa madaraka ndani na nje ya CCM. Kuutatua kwa mtutu ni kuongeza. Kabla ya kukaa mezani, iruhusuni CCM kiwe chama kifanye siasa, kiwe huru kukemea na kukaa na kulaani dhuluma katika nchi. Hivi sasa dhambi za serikali ni za CCM na dhambi za CCM ni za serikali. Amkeni, kumekucha. 11. Wanaohubiri amani tu hawajajipanga kama wanaoharibu amani. Gen Z na serikali wamejipanga vilivyo kuharibu amani, na washauri wanaohubiri amani wajipange vizuri. Haki ya kuishi haiojiwi na mamlaka yoyote. Mwisho, Askofu Benson Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania, kwa kifupi KKKT, Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, anamalizia kwa kusema siasa isiyo na dini ndani yake ni ubabe, dini isiyo na siasa ndani yake ni bangi.